Schengen visa ni visa ya aina gani? Na watu wengi wanasikia, kuna vitu unaweza ukawa unasikia lakini huelewi ni kitu gani na nini ambavyo unaweza ukafanya ili kuweza kuobtain na faida zake moja kwa moja. Mwaka 1984 mkataba au makubaliano wa European countries uliingiwa wa kuondoa vikwazo kwenye mipaka yao, yani kuondoa restrictions in borders, na wakatengeneza kitu ambacho kinaitwa Schengen Agreement mwaka 1984, na mwaka 1990 mpaka 95 mkataba ukawa umesainiwa wa nchi tano kujiunga na Umoja wa Ulaya katika kuondoa masuala ya vizuizi vya boda. Mimi naitwa ArrivalTV mwanakwetu, karibu sana mtu wangu, na leo nakusogezea kuhusu Schengen visa, what Schengen visa. Kumbuka huu ni ulimwengu wa wasafiri. Hapa tunadili na safari, tunadili na masuala mbalimbali ya kimataifa. Nachofanya mimi ni kufukua na kufukunyua vitu ambavyo vinaweza kukupa ahueni, vinakupa uelewa, vinakupa maarifa katika swala zima la kusafiri nchi za nje. Yaani akili yangu ikiamka kila siku mimi nawaza safari tu. So kama huja subscribe bado, please na kuomba sana mtu wangu uweze kusubscribe, like na comment, tuweze kugrow channel yetu ya YouTube, lakini pia kule TikTok naomba unifollow ili tuweze kubecome a family. Leo tunazungumza kuhusu Schengen visa, faida zake na nchi ambazo unaweza ukatembelea kupitia Schengen visa. Naomba ufahamu kwamba katika kila ukanda wa nchi fulani kuna makubaliano kadhaa hivi ambayo watu wanafanya ili kuondoa vikwazo vya boda kulingana na masuala ya kiuchumi, masuala ya mahusiano na vitu kama hivyo. Kwa mfano, kuna kitu inaitwa SADC, Umoja wa Nchi za SADC, ambao Tanzania nayo ni miongoni, okay? Tanzania ni miongoni mwa nchi za SADC, okay? So kuna makubaliano mojawapo kwamba kwa mfano mtu mwenye passport ya Tanzania anaweza kusafiri kwenye nchi kadhaa za SADC na bila kutozwa, bila kuzuiwa ama bila kuomba visa. Hali kadhalika hawa watu wa European Unions, kuna nchi karibu 27 ambazo nitakwenda kukutajia muda si punde, muda si muda, ambazo zimeunda hichi kitu kinachoitwa ya European Union au Schengen visa. So ziliundwa kwa maslahi yao binafsi, okay, kwa maana ya kuweza kuondoa border between them ama within them. Sasa baada ya kuondoa hizi, ina maana sasa wewe mwanakwetu ambao unatoka katika nchi nyingine ambayo sio miongoni mwa hii European Union unaomba visa, na ukiomba visa ukapewa Schengen visa, manake ni kwamba umekubaliwa kufika kwenye mipaka ya hizi nchi zote pasipo kizuizi. Na sababu zipo nyingi za kufanya nchi ziingie makubaliano hayo, lakini moja kati ya sababu ni kutengeneza unity, kutengeneza umoja. Kama unavyoweza kuona hata nchi za East Africa, hakuna nchi ya East Africa ambayo unalipa visa. Ni katika hali tu ya kuendelea kuboresha umoja. Moja kwa moja nikutajie nchi 27 ambazo unaweza ukaomba visa ya Schengen, na kinachotokea ni kwamba ukiomba visa katika hizi nchi unaweza ukaomba visa kwa maana ya nchi kama nchi yenyewe, lakini pia unaweza ukaomba Schengen visa within these countries. Nchi ya kwanza kuna Ujerumani. Hawa Wajerumani ndio kama waasisi kabisa wa haya ma vision ya kwenye Schengen visa. Kuna Ujerumani, kuna Australia, kuna Norway, kuna Sweden, ninasoma, kuna Finland, kuna Netherlands, kuna Denmark, kuna Sweden, I mean Switzerland, kuna France, kuna Hungary, kuna Greece, kuna Italy, kuna Spain, kuna Belgium, kuna Iceland, kuna Slovenia, kuna Lithuania, kuna Luxembourg, kuna Poland, kuna Portugal, kuna Estonia, kuna Latvia, kuna Slovakia, kuna okay, what country is here? Kuna Sweden of course, nafikiri nimeshaitaja Sweden. Kuna Spain, kuna nchi ziko 27 na ya 27 imeingia tu hivi juzi, lakini zilikuwa 26. So unaweza ukaona mtu wangu kwamba ukiwa na visa ya Schengen ni kwamba unaruhusiwa kuzurura kwenye haya mataifa yote, okay? Mataifa yote. Visa ya Schengen mara nyingi inaweza kutolewa kwa miezi 3, Au mpaka miaka 3, miezi 3, mwaka mpaka miaka 3, inategemea sana nini hasa kinachokupeleka kwenye hizi nchi za Schengen. Lakini pia ufahamu kwamba hii ni visiting visa katika haya mataifa, hii sio working visa. Hauwezi kufanya kazi ukiwa na Schengen visa kwa sababu sio working visa, ni visiting visa. Mimi naitwa ArrivalTV mwana kwetu. Leo nilikuwa nakusogezea update kidogo kuhusu visa inayoitwa Schengen visa. Schengen ni nini? Ni nchi za European Union ambazo zimejiunga na mkataba umeanza kufanyika kuanzia mwaka 1984 mpaka 1990. Hizi nchi zikawa zimekubaliana kuondoa mipaka ya boda. So tuonane kwenye video nyingine. Kumbuka tarehe 4 mpaka kuendelea mwezi wa 8 nitakuwepo Dar es Salaam. Watu wangu wa Dar es Salaam wale ambao tuonane kwa ajili ya masuala ya safari, mipango, mikakati kadhaa wa kadha hivi, tunaweza kuonana. Unaweza ukaanza kufanya registration kwa sababu tutakuwa tuko very busy. Mimi pamoja na timu yangu tutakuwepo Dar es Salaam. Make sure you register if you want to travel. Tunachokifanya ni nini hapa? Tunatoa ushauri wa masuala ya kisafari pamoja na kuandaa package nzima ya safari kwa niaba ya mteja. Maanake ni kwamba unataka kusafiri kwenda nchi fulani, lakini unatafuta kampuni au taasisi au agency ambayo inaweza kukupangia ratiba zako za safari. Sio kila mtu anakuaga mzuri kwenye kupanga mipango, ndio maana kuna makampuni mpaka ya kupanga event planners, yani wanakupangia event yako kwa, na ndio maana pia hata ma MC wapo. Shughuli ni yako, lakini unamtafuta MC akupangie utaratibu wa shughuli yako. Ndio safari ni yako, sio yangu. Mimi si safiri, wewe ndio unasafiri, lakini utanitafuta mimi nikupangie kwamba kutoka point A mpaka B, tumia ndege hii, tumia utaratibu huu kuomba visa, fanya hivi, approach embassy kwa namna hii na hautanyimwa visa. So unaweza ukatembelea website yangu www.shoshanaafricasafaris.com au unaweza ukaendelea kutufollow na kusubscribe kwenye channel zetu za YouTube. Kwa Tanzania tuna ofisi moja tu Mwanza na nyingine Dallas, Texas, Marekani. Hatuna ofisi nyingine sehemu yoyote ile, na sio kwa sababu nyingine, kwa sababu pia kazi hizi nyingi tunazozifanya ni zina base online, sio kazi ambazo mpaka uone mtu physically ndio uweze kufanya, no, zina base online na kuna utaratibu mwingi ambao tunaofanya kuhakikisha kwamba sisi tunatunza uaminifu kwa wateja wetu na nyie wateja pia mtunze uaminifu kwetu sisi. Asante sana, love you, bye bye.